Moja kati ya maneno ambayo yanazungumzwa juu ya Rayvanny ni kwamba anaenda na upepo, yani akisikia ngoma imehit anataka kupita na upepo wake, anataka afanye remix. Hiyo ni kitu ambayo imezungumzwa sana mara baada ya Rayvanny kushiriki kwenye remix ya wimbo wa anaitwa Dayo, naitwa Mangi, huu mwaka eh, huu mwaka eh. Unajua zile. So watu wakaanza kumsema Rayvanny, mpaka nikaona kuna mtu aliandika eti wasanii wadogo jitahidini kuachia hit song moja tu alafu Rayvanny atasimama kwenye remix. Sasa hicho ni kitu ambacho nafikiri kimemkwaza mno Rayvanny, na amekuja kutolea ufafanuzi kwamba yeye hafanyi tu remix, na mnachokifanya mtasababisha aache kupokea maombi ya wasanii wadogo kukaa kwenye kazi zao. Na exclusive nyingine ambayo ametupatia ni kwamba alitakiwa asimame kwenye remix ya Single Again kwa sababu Harmonize alimtumia kabisa beat ya ngoma ya Single Again. So muache kumsema sema kwa sababu mtampa hasira ambazo zitapelekea asifanye kabisa remix kwa sababu nyinyi mnamsema vibaya. Karibu sana, hii ni E-Trending, Rick Media, your girl Sarafina Jerry, always siachi upitwe na chochote. Niko hapa kwa ajili ya kukuhabarisha vyote vinavyotokea kwenye entertainment. Mimi niko na Mtashi Motors, hawa wanakuambia miliki gari ya ndoto zako. Yes, sasa hivi fika ofisini kwao, wao wanapatikana Makumbusho pale Akachube Road, I mean Akachube Road. Fika pale ili upate gari yako. Na kizuri ni kwamba ukifika pale ukakuta gari ambayo umeipenda hamna, wanakusaidia kuagiza gari yako. Utachofanya utalipia asilimia 50 kwanza ya bei ya gari, and then ikifika nchini Tanzania basi utamalizia asilimia 50 nyingine. What a offer! Lakini pia wana vitu vizito sana ambavyo wanakupatia kama ofa. Yes. Kwanza kabisa wanakufanyia usajili wa bure kabisa wa gari yako. Pili, wanakupa bima ya mwaka mzima. Can you imagine that? Lakini pia wanakupa fire extinguisher pamoja na triangle. Yes, agiza sasa hivi na wao kwa sababu ni rahisi sana. Wapigie kupitia namba 0717 712 221. Wanaitwa Mtashi Motors. Wacheck sasa hivi Instagram @mtashi_motors. So back to Rayvanny, Vanny Boy, yeye anasema mtamuudhi bana, na mkimuudhi atofanya remix ya msanii yeyote kwa sababu mnaanza kumwambia anapita na upepo. Na hii ni kupitia ukurasa wake wa Instagram, yeye pale kwenye post ya kawaida kabisa amepost, tena hajaiandikia caption wala nini, kwa sababu ameiwekea maelezo marefu sana hii post yake. Kaandika hivi: "This is to all stupid and short-minded people. Ningetaka kufanya nyimbo zilizohit, ningefanya Enjoy, ningefanya I'm Single, tena hadi beat nilitumiwa na Mzee Konde. So ukiona nimefanya wimbo basi nimeamua kufanya." Akaweka kwa herufi kubwa, msifanye nianze kukataa kufanya nyimbo na vijana wenzangu wakiomba tufanye kazi. Alafu akamaliza kwa kuandika, usichokijua ukiona nimefanya remix nje, jua nimelipwa tena hela nyingi. Akaweka emoji ya hela. Nimeona comment ya Baba Levo kaandika mapambano, alafu kacheka sana sana. So Rayvanny ni kama amechukizwa sana na maneno ambayo yanaendelea mtandaoni kwamba yeye anajaribu kupita na upepo wa hits za watu. Aliona wakina nani yule kaka anaitwa yule, so, ni mkaka lakini kwangu ni mtoto, anaitwa Misso Misondo. Umepigaje hapo? Yes, eti aliona upepo wa yule akapita nao. Sasa hivi ameona upepo wa huu mwaka. Lakini I don't understand people kwa sababu Rayvanny alionyesha kabisa DM ambayo Dayoo alikuwa anamuomba wafanye remix ya hiyo ngoma. Ni Dayoo mwenyewe alitaka, msiharibie watu riziki jamani. Kwa nini mko hivyo? So Rayvanny amechukizwa sana na hii, na anasema kama angekuwa anataka nyimbo zilizo hit peke yake, mbona nyimbo zilizofanya vizuri kwa mfano kwa mwaka jana 2023 ni I'm Single, I mean Single Again inaitwa na Enjoy, lakini mbona hajafanya hizo ngoma remix zake? Kwa sababu haoni sababu ya kufanya. Yani akifanya ngoma ni anakuwa mwenyewe kaamua. Lakini niliona kweli watu walisema sana, na unakumbuka Mapopo ilifanya vizuri, Rayvanny akaja na remix.
Akashirikishwa kule ndani, so wakaona mbona kama mshikaji kila ngoma ikifanya vizuri anataka afanye remix yeye, mbona kama anapita na upepo wa ngoma za watu zilizo hit, mbona kama anafanya kusudi, sisi hatutaki hivyo, mbona ana nafasi kubwa ya kufanya ngoma nyingine na hawa watu kuliko kufanya remix ya ngoma fulani. Wakiwa na maana kwamba ile Mapopo ya Mavokali alikuwa na uwezo wa kufanya ngoma nyingine na Mavokali. HuuMwaka ya Dayoo alikuwa na uwezo wa kufanya ngoma nyingine na Dayoo kama issue ni kumpush kwenye muziki wake. Sasa kwa nini anataka kusimama kwenye remix peke yake? So watu wamemjia juu na yeye akaona nisiwache hivi hivi. So amesema hiyo ni kwa watu wenye stupid mind, lakini pia wenye mind ndogo, wenye ufahamu mdogo. Wanatakiwa kujua kwamba yeye angekuwa anataka kufanya ngoma zilizo hit peke yake, angefanya na ngoma kubwa zilizofanya vizuri, kwa sababu uhusiano wake na watu hao wenye hizo ngoma ni mkubwa. Rayvanny ana uhusiano mkubwa sana na Konde Boy, mpaka anakwambia alitumiwa beat ya ngoma. Lakini pia Rayvanny ana uhusiano mzuri sana na JUX pamoja na Diamond Platnumz. So aoni kama kuna sababu ya yeye kudandia dandia upepo wa ngoma za wasanii hao wengine, wakati alikuwa na big room ya kufanya remix ya ngoma hizo kubwa, hajafanya. Kwa nini mnamwambia hivyo? Atashindwa kufanya kazi na wasanii wengine wadogo siku nyingine, kwa sababu mnaanza kuweka rumors ambazo hazina msingi na sio za kweli. Lakini pia ametujuza hapo kwamba ukiona amefanya remix ya ngoma yoyote ya nje, ujue amekula hela, tena hela ndefu. Nafikiri anasema nje ya nchi kwa sababu for what I can see, Dayoo hana hela ya kumlipa Rayvanny. Rayvanny alimbless tu. Mapopo, I don't know about his pocket, lakini sidhani kama hiyo hela kubwa anayoisema Rayvanny, kwa sababu kwa mind ya Rayvanny ukisema hela kubwa amelipwa, sidhani kama Mapopo hitmaker anaitwa nani, Mavokali anaweza kumlipa. Ukizungumzia hela kubwa kwa Rayvanny ni hela kubwa, haina janja janja nyingine. So mnachokisema hakiko sawa na yeye mwenyewe havutiwi na mnachokisema. So guys, please please, mtazibia riziki watu wengine wanaotamani kumweka Rayvanny kwenye ngoma zao, wanaotamani achimbe goma fulani hivi remix, atakataa kwa sababu mmeanza kumweka kama ni msanii wa remix. Msifanye hivyo bana, mnamchukiza Mnyakyusa. Akichukia Mnyakyusa tutakosa ma remix mengi guys. So stop it and stop it now. By the way, kama una comment yako yoyote ile, basi you know where to drop your comment. So drop it and drop it now. Lakini pia Rayvanny ametupa ka exclusive wako kwamba Harmonize alimtaka kwenye remix, alitumiwa mpaka beat. Mtu akikutumia beat, ina maana kama una chochote kitu you can do something. So it is what it is. Bana, nisichimbe chimbe mambo. Una comment, you know where to drop. So drop it and drop it now. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Bye bye.